Mungu analeta hatima ya kupata chakula, sio kwa kuleta magunia ya chakula, analeta neno. Cheki, neno la hatima ya chakula linashuka kwenye mazingira ambayo hapana chakula, hapana dalili ya nje inayoonyesha patakuwa na chakula. Mazingira ya nje watu wanakula vichwa vya punda, mazingira ya nje watu wanakula watoto wao. Ndiyo njaa imewahi kuripotiwa duniani, watu wanakula watoto wao. Hata mfalme wa nchi ile hana majibu. Katikati ya kuvurugikiwa huko, Mungu analeta neno. Kwa nini analileta? Anataka lile neno liaminiwe, ili watakaoliamini wachukue hatua. Alafu anashusha neno kwa nabii, anasema ita hawa watu waambie, kesho majira kama haya kutakuwa na chakula kwenye mlango wa Samaria. Nyinyi watu msisikilize neno la Mungu tu mkiwa hapa Ifakara, twendeni Samaria. Jaribu kufikiria ile njaa ya miezi kama 18 hivi. Hao watu wababe wako pale hawajaondoka. Mungu akikwambia kutakuwa na chakula, unachotarajia ungesikia kwamba wale adui zenu wamefariki wote. Unachungulia unawaona bado wapo. Lakini kuna neno linakwambia panapo majira haya utapata chakula. Inawezekanaje? Kwa hiyo watu wenye akili wasiohitaji neno la Bwana, wasiohitaji kusikia alichosema Bwana, walikuwa na majibu tayari. Na mmoja aliyejibu ni msemaji wa ikulu. Mmoja aliyejibu ni yule anayetegemewa na mfalme. Anamwambia huyu kalopoka, kwa sababu huyo Mungu anayemsema hata sisi tunamjua, anakuaga na madirisha mbinguni, lakini kwa masaa yaliyobaki hata angefungua madirisha, hiyo haiwezekani. Na mimi niko mbele yako hapa kukwambia leo, yale unayodhani hayawezekani, Bwana akisema atayatimiza bila kutegemea mazingira unayoyaona wewe. Mungu hategemei mvua kama wewe. Mungu hategemei jua kama wewe. Mungu haogopi jangwa kama wewe. Atatimiza alichosema juu yako, hata kama wazazi hawakuelewi, hata kama mchungaji hakuelewi, hata kama lecturer wako haelewi. Bwana atatimiza. Wewe mwamini tu, atatimiza. Hata kama sahihi wewe ni tia maji tia maji, niko hapa nikwambie Bwana atatimiza. Hata kama hakujawahi kutokea daktari bingwa kwenu, labda wewe ndio wa kwanza, Bwana atatimiza. Usiniambie mchungaji ada haitoshi. Mimi ninachojua Mungu hategemei ada yako. Yeye ni Mungu anayefanya yale yasiyowezekana.